Habari zenu, karibu kwenye chaneli yetu, tuendelee kujifunza zaidi kuhusu mapishi. Leo tunaendeleza sehemu ya pili, episodi ya pili ya upishi wa keki. Siku ile tulipima vipimo vya nusu, leo tunapima vipimo vya kilo, alafu tutaonyesha jinsi ya kuoka na kila kitu kasoro kupamba. Nashukuru wale wote wanaendelea kucomment kwenye video yetu wakitaka kujua full recipe na jinsi ya kupika keki. Leo mtaiona yote. Karibuni. Mzani wako unakuwa umewashwa, unaweka bakuli lako ili kulipima uzito. Unaona inaonekana ni gramu 80. Ili kutofautisha uzito wa ngano na bakuli ulioweka uzito wake, unabonyeza hapo pameandikwa talo. Maana yake inaanza tena upya. Hiyo imesoma sifuri. Alafu unapima unga wako sasa wa ngano. Nilisema tutapima kilo lakini ni nusu. Nilichanganya pale kwenye intro. Kwa hapo tutapima nusu. Kumbuka tulishatoa uzito wa bakuli. Kwa hiyo hapa tunataka tupate 500 kamili. Hiyo ni 505. 500 hiyo. Huo ni uzito wa mayai. Hayo ni mayai 10, ni 444 hiyo. Baada ya kupima mayai sasa tutapima sukari. Hiyo ni 340, iko nilikipima kina 41. Kwa hiyo si hapo sijataka. Kwa hiyo hii ni gramu 300. Taiweka kama ilivyo. Alafu tutapima Prestige ndio inayofuata hiyo hapo. Tutapima Prestige gramu 300 na yenyewe. 250 jamani, hiyo hapo. 250, hiki nimeweka kubwa kwa hiyo haionyeshi vizuri, ila ni 250. Kwa hiyo tutakachoanza kufanya tutachapa Prestige pamoja na sukari mpaka ichanganyike vizuri. Unaweza ukatumia mwiko, lakini ili kurahisisha unatumia mchapio, mashine ya umeme, hand mixer ndogo tu. Nisahau kuweka poda, nisahau kuweka baking powder. Tusichanganye, tunatumia baking powder, sio bicarbonate, baking powder. Hiyo hapo kama inavyoonekana baking powder ndio tunayotumia kuweka kwenye keki. Inapatikana madukani hizo. Kwa hiyo baking powder tutaweka gramu 10. Haya jamani, kama mnakumbuka video iliyopita, kama mliifuatilia vizuri, tulionyesha jinsi ya kuchapa na kila kitu. Sasa hii ni hatua nyingine ambayo haikuonekana kwenye video, ndio maana watu walikuwa wanasema haijakamilika. Kwa hiyo hapa nimeshamimina mchanganyiko wangu mzuri kwenye tini. Baada ya hapo, unahakikisha una upiga hivi ili kuondoa vile vitobo. Unapiga kwa kuzunguka. Mimi natumia oven. Kama unatumia jiko la mkaa, unaweka moto chini kiasi. Jiko lilikuwa limekolea vizuri, unatoa ule mkaa, unabakiza chini kiasi. Alafu unaweka sufuria. Ndio njia nzuri ili usiunguze. Unaweka sufuria hii ni tini. Kama sasa unatumia ile tini nzito, hii ni nyepesi maana yake. Kama unatumia nzito, unaweka alafu juu unafunika, nafunika kama unafanya kwenye wali, unaweka moto kiasi. Lakini utakuwa makini zaidi kwenye jiko la mkaa. Kwa hiyo oven yangu nilikuwa nimeshaiandaa moto wa 200 juu na chini. Kwa hiyo nitaingiza tini yangu, baada ya hapo nitaweka tu moto wa chini mpaka keki yangu itakavyopanda juu au kuumuka. Ndio nitawasha moto wa juu kwa ajili ya kuivisha. Keki yangu nimeshaiweka hiyo hapo kama inavyoonekana, na moto nimeweka sasa wa chini peke yake. Hiyo hata ya kuonyesha moto wa chini peke yake ndio nimeweka. Hiyo taa hiyo nyingine ni ya taa, switch ya taa. Alafu nimepunguza moto, nimeweka moto wa 180 kama unavyoonekana, sio tena 200, ili keki yangu iwe taratibu kwa moto wa chini peke yake.
Hiyo hapo ndogo, bado tunaisubiria kubwa hivi, lakini kama inavyoonekana hivi keki imeiva vizuri kabisa yetu mpaka mwisho. Ndio hiyo hapo inavyoonekana. Sasa tuikate ili tuone ndani ikoje. Ni laini kabisa kama mnavyoona, inakatika vizuri. Kate keki yetu ya kuchambuka. Keki yetu hiyo hapo iko vizuri kabisa, imechambuka kwa sababu nilizingatia vipimo. Kwa hiyo ili utoe keki nzuri kama hii na very spongy, unavyoona ni laini sana na ina ladha nzuri sana. Ili utoe keki nzuri kama hii inabidi uzingatie vipimo. Kitu kikubwa ni kuzingatia vipimo ili kupata keki nzuri. Asanteni kwa kuendelea kufuatilia chaneli yetu. Video part 3 au episode ya tatu itakuwa ni upambaji wa keki. Asanteni, bye.